Za kitaifa, tunaambia wabunge wa Tanzania katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki wametakiwa kuanza kuangalia na kuainisha fursa za masoko ya bidhaa kutoka Tanzania wakati huu ambao azma ya serikali ya awamu ya tano imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda.
Ushauri huo umetolewa na spika wa kwanza wa Bunge la Afrika Mashariki Bwana Abdurahman Kinana wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na wabunge wa Tanzania kwenye bunge hilo waliomtembelea kwenye ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Bwana Kinana ambaye pia ni katibu mkuu wa CCM amesema soko kubwa za bidhaa za Tanzania litalenga kwenye nchi wanachama wa jumuiya hiyo. Hivyo kama wawakilishi wa Tanzania, wabunge hao wana wajibu wa kuangalia namna bidhaa za Tanzania zitakavyofanikiwa kufika kwenye nchi sita wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kuimarisha ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki ni jambo moja kubwa zaidi, ni soko. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni soko kubwa zaidi. Kwa kuwa ni soko kubwa zaidi, kila nchi jitahidi ili iweze kufaidika kutokana na soko hili.
Hii ilikuwa ni sehemu ya sensitization tour yetu ambayo tunaifanya maeneo mbalimbali. Tumekuja hapa kumpa heshima yake kama spika wa kwanza, na kwa kweli kuweza kubadilishana mawazo kwa mambo yaliyojiri tangu bunge la kwanza kabisa la Jumuiya ya Afrika Mashariki, bunge la pili na sasa hivi bunge la awamu hii ya tatu.
Bwana Abdurahmani Kinana wa Tanzania alikuwa spika wa kwanza wa Bunge la Afrika Mashariki kuanzia mwaka 2001 hadi 2006. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.